Somo letu linasema njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Mungu ana njia zake na wanadamu tuna njia zetu. Njia kwa maana ya kawaida tunayoifahamu ambayo sio ya kiroho, kwa maana ya kawaida, njia ni eneo linalotumika kupita au kupitishia vitu. Tunasema hiyo ni njia, tofauti na barabara, kwa sababu barabara ni sehemu ya kupita iliyotengenezwa kitaalamu. Lakini njia inaweza ikawa njia ya kupita watu labda kwa miguu, ama njia ya kupitishia vitu. Hata tunasema kwamba njia ya umeme. Kwa hiyo njia inaweza ikawa njia kama eneo la kupitishia vitu. Lakini kama tunazungumza kiroho, tukisema njia ni namna au mbinu anayoitumia mtu kufanya jambo litokee au kupata majibu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, hebu nisome hapa.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
na mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nitarudia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nitakufanya kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka,
na kukubariki jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
nami nitawabariki wakubarikio.
naye akulaanie nitamlaani.
Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anamtokea Abrahamu kwa mara ya kwanza, Mungu akamwahidi baraka kwamba toka katika nchi yako, jamaa zako, nyumba ya baba yako, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Kweli Abrahamu akaitikia, akatoka. Na maandiko yanasema Abrahamu wakati huo alikuwa na umri wa miaka 75. Yeye ndiye baba yetu wa imani. Kwa nini ni baba yetu wa imani? Kwa sababu Abrahamu alimwamini Mungu, akatoka kwa ndugu na jamaa zake ambao walikuwa hawamchi Mungu, walikuwa na mizimu. Kwa huyu ndiye mtu wa kwanza katika hilo eneo kutokewa na Mungu. Sasa alipotii akatoka, na maandiko yanasema alipotoka alikuwa hata hajui anaelekea wapi. Mungu akamwambia kwamba nitakuonyesha nchi utakayoishi. Kama vile Mungu akutoe nyumbani kwenu hapa, alafu akwambie kwamba wewe unifuate, alafu mimi nitakuonyesha mahali ambapo utakwenda kuishi. Sasa miaka imeendelea mpaka yule mwanamke sasa alikuwa anaendelea kumsubiri Mungu. Nimekwambia miaka inakaribia 90. Hapa ninapozungumza na miaka kama 80 na kitu, inakaribia 90. Sasa matumaini yakaanza kupotea. Hivyo hivi kweli tusiseme Sarai, yani tusimkaramkie kwamba wewe Sarai hauna imani. Je, leo hii nikimwambia mama wa miaka 80 kwamba atazaa, yule mama hata kutolea matusi? Naenda siku zinaendelea sana. Sasa muda wa kuzaa kwa mwanamke umekoma, anaona hatazaa, hata iweje, hatazaa, hatapata mtoto. Sasa Sarai anamshauri mume wake ili watumie njia za kibinadamu kupata mtoto.
Chanzo chake ni kusikia. Maneno hayo yalipofika kwenye masikio ya Abrahamu, akasema, na kweli umri wangu kama huu. Sasa mwanamke ameshafungua mlango kwamba ruhusa, ukimchukua huyu mimi sina maneno, nimekupa mimi. Kwa hiyo watumia njia ya kibinadamu ili wapate mtoto, lakini kumbuka, njia za Mungu sio njia za wanadamu, na njia za Mungu hazizuiliwi na umri, na njia za Mungu hazifanani na njia za wanadamu. Mungu njia zake tumesoma kwamba njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Njia zangu ziko juu. Maana hakuna kitakachomzuia Mungu kufanya kazi hapa. Kiumri, kinini, hakuna kitakachomzuia Mungu. Alipomwambia Abraham, kama unaweza kuzihesabu nyota, utoke nje uhesabu nyota. Akapiga hesabu zikamchanganya, akapiga tena zikamchanganya, akasema siwezi. Akasema basi ndivyo utakavyokuwa uzao wako, watu watashindwa kuhesabu. Kwa katika kile jambo ningependa nikwambie kwamba Mungu ana njia zake. Njia za Mungu sio njia zetu. Kitabu cha Mwanzo tena 37 mstari wa kwanza.
Katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake? Akaota tena ndoto, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno.
Huyu mtu aliota ndoto, Yusufu ni moja ya watoto 12 wa Yakobo. Yakobo alioa mabinti wawili wa baba mmoja aliyekuwa anaitwa Labani Mshami, na alipooa hawa madada wawili, mtu na mdogo wake, mmoja anaitwa Lea, mmoja anaitwa Raheli. Akabahatika Yusufu kuwa na familia kubwa, watoto 12. Watoto 12 ni wengi, lakini kati ya hao watoto 12 huyu Yusufu alikuwa na tabia ya namna yake, yaani tunasema tabia njema, kwa sababu alimletea baba yao habari mbaya ya ndugu zake ambao walikuwa na mambo ambayo walikuwa wanafanya labda huko walipokuwa wanachunga kondoo au walipokuwa wanafanya fanya vituko huko. Sasa anakuja kuwashtaki kwa baba yao, lakini baba yake akampenda, na alipompenda akamshonea nguo tofauti na watoto wengine. Alimshonea kanzu
Kanzu ndefu. Nyakati hizo historia inasema watu waliokuwa wanavaa kanzu miaka hiyo ya Yusufu walikuwa ni wakuu wa familia ama viongozi ama watawala. Kitu kutoka kwenye hicho kitu, kwamba kwa nini ndugu zake wengine hakuwashonea kanzu akamshonea huyu kanzu wa baba yao Yakobo, kwamba mtoto huyu atakuja kuwa mtawala au kiongozi miongoni mwa ndugu zake. Siku moja nilikuwa naongea na wamama mahali fulani. Sasa tunazungumza habari ya mavazi, kwamba mavazi nayo huwa yanatoa unabii. Mavazi, ukiona kwa mfano kanisani tunakuwa wakali kwenye mavazi, pengine kwa vijana kwamba hivi mavazi gani umevaa? Mtu mmoja alikuwa amemaliza chuo kikuu. Sasa kwenye kanisa alilokuwa anasali, mzee wa kanisa anafanya kazi kwenye shirika fulani. Sasa akamtafutia yule kijana kazi, akaongea na rafiki yake mmoja ambaye alisoma naye chuoni kwamba nina kijana wangu hapa bwana, umfanyie fanyie apate ajira. Sema huyu mlete, ana elimu nzuri, amefika chuo kikuu. Yule kijana aliyefika chuo kikuu alipofika, yule rafiki wa mzee wa kanisa aliyekuwa kwenye lile shirika, yeye hajaokoka, ni mtu tu wa dini. Alipomuona yule kijana akasema yuko wapi? Akasema ndio huyu. Akamcheki alipovaa tangu chini mpaka juu, kwamba huyu amemaliza chuo kikuu. Akasema basi nimemuona, tutaendelea kuwasiliana, aache tu namba yake ya simu hapa na nini. Lakini walipoondoka akampigia yule mzee wa kanisa simu, akasema yani rafiki yangu, mimi nafikiri kama unaniheshimu unaniletea kijana muhuni muhuni kwamba eti amemaliza chuo kikuu. Amemaliza chuo kikuu, yani mtu aliyemaliza chuo kikuu anaweza kavaa vile, anaweza akanyoa vile. Kumbe kuna vitu vingine vinakupunguzia nini? Heshima kwa watu, unaonekana muhuni na si muhuni. Kwa hiyo mavazi naye yanaanza kukupunguzia heshima au kukupandishia heshima. Mavazi, kama umeshona nguo za kihuni wanazovaa wanawake wahuni, malaya, utaonekana kama ni malaya, kumbe si malaya. Namna hii wewe nafaa kuwa mama wa nyumbani huyu, na mimi nataka mama wa nyumbani mzuri, sio malaya. Sasa ndio maana Yusufu baba yake akamshonea kanzu. Ile ni nguo ya unabii kwamba huyu atakuwa ni mtawala. Zile nguo ambazo unavaa kijana, jinsi unavyojiweka zinakutafasiri kwamba wewe ni nani. Nguo pekee inakutafasiri wewe ni nani. Kama utakuwa mama mzuri wa familia nzuri, tutakuona kwenye mavazi yako. Kama utakuwa mwanamke kiukanjia kwenye mavazi yako. Mavazi yanatosha kukutambulisha kwamba wewe ni nani.